Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na interview ya Malaika. Tuko hapa na interview ya Malaika ambayo alifanya na kituo cha habari cha SNS ambako alizungumza kuhusu Harmonize. Sasa watu hapa wamekuja na kuchukua hiyo interview, hebu na nadhani tusikilize hapo, tusikie kitu gani ambacho alikizungumza Malaika kuhusu Harmonize, alafu tuangalie maoni ya watu wanasema nini.
Na comment yako. Kuna siku moja nimekutana na comment yako, ulimjibu shabiki muda kidogo. Alikuwa anauliza kwa sababu kipindi kile ndo picha zako za shape na nini zimeanza kuwekwa. Huyu akasema akikuona Hamo tu umekwisha. Sema anamheshimu tu mzee wa Kudele. Wewe ukamjibu kwangu huyo ni uchafu. Kwa nini Harmonize kwako ni uchafu? Na najua Harmonize anapenda sana watu wenye maumbile kama yako.
No, sio mimi. Yeah, so hadhi yangu.
Oh.
Yes.
Ndo ukamwita uchafu?
Sio hadhi yangu.
Kwa nini unahisi Harmonize sio hadhi yako?
No.
Sio vitu ambavyo sio aina ya watu ambao unawakubali.
Yes, sio aina ya watu ambao nawakubali.
He's not your type.
Yes.
Okay. Type yako ni watu gani? Nikimwangalia Harmonize na Momo mbona kama vimo vinafanana?
No, no, usimlinganishe Harmonize na Momo. No.
Okay.
No, vitu viwili tofauti.
Yeah.
No, Harmonize.
So kama ambavyo umetoka kumsikiliza huyo ni Malaika, ambapo kwa sasa ndo hivyo yuko na Harmonize. Huyu akaja akasema kwamba timu ikimkosa Ronaldo inamchukua hata Kaseke. Huyu akaja akasema kwamba aogopa Mungu na teknolojia, alijisemeaga Ruge Mutahaba. Huyu akaja akasema kwamba kabisa, kwa sababu kwamba what money can't do, what money can't do. Anasema more money can do it. Huyu akasema pia kwamba Ruge Mutahaba once said ogopa Mungu na teknolojia. Huyu akasema kwamba sana, yani teknolojia inatunza sana. Kwa sababu kwamba wiki chache zijazo utasikia Malaika na Harmonize ni wapenzi. Huyu akaja akasema kwamba kwani hujaona video, mbona tayari washa anika wao ni wapenzi. Kwa sababu kwamba huyu Harmonize kwa kupenda makalio jamani, siku akiniona tu na mimi nimeisha. So huyu hapa ni anajikubali kweli kweli. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba sema hela mbaya na njaa ndiyo mbaya zaidi. Huyu akasema pia kwamba leo kapeleka deli la kitumbua mwenyewe. Kwa sababu kwamba sasa hivi ndo naelewa kwa nini Jux aliimba usitukane mamba hujavuka mto. Kwa sababu kwamba njaa ni mbaya sana, ukitukana mamba kabla ya kuvuka mto ni hatari. Aibu naona mimi jamani. Anasema acha achezewe na uchafu alafu abwagwe. Akasema kwamba Kasongo is typing. Kwa sababu kwamba Harmonize kataka tu kumdhalilisha. Yes, alimwambia uchafu, kamjaza kajala, kamjaza kajaa. Anasema huyu hapo sasa hivi Diamond Platnumz ni block bila kosa, sijawahi kumkosea, yani I don't know why. Uchafu umeona shimo. Akasema pia kwamba kina dada chukueni hii. Ogopa mwanaume akwambie niko tayari kutumia gharama yoyote hadi nikupate, umeisha. So mwanake ni kama Harmonize alimhakikishia Malaika kwamba atatumia gharama yoyote ile ili mradi ampate. Huyu akaja akasema kwamba nasema kwamba huyu kimemponza dharau na makalio, Konde tayari kafanya yake, maskini hana kiapo. Kwa sasa kwamba mwanamke anabadilika ndani ya sekunde zilo tu. Kwa sababu kwamba injini ya bajaji inavuta Scania. Daira sisi wanawake. Kwa sababu kwamba hatimaye ule uchafu umepata shimo la taka. Kwa sababu kwamba fear technology and the woman. Sema kwamba thank you guys. Kwa sababu kwamba hadhi ya kwa sababu kwamba a few moment later. Kwa sababu kwamba teknolojia inatunza vitu sana ise.
Sasa kwamba maneno haya sio mageni jijini, labda kwa mgeni wa jiji. Kiukweli huyu dada hana akili. Kutoka hello, kwa sababu kwamba usicheke mamba kabla hujavuka mto, njaa ni mbaya. Kwa sababu kwamba hajui hata kujibu maswali ese. Eti no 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 no. Kila siku ninawambiaga wanangu, simwamini mwanamke anachokisema, waga hawaaminiki hawa. Kwa sababu kwamba tulieni, kila mtu atadate na Makonde. Kwa sababu kwamba katukana mamba halafu anavuka mto, kilichomkuta katikati anajua mwenyewe. Sasa kwamba kumbe aliitwa hadi uchafu, basi uchafu umefika dampo. Ogopa sana kiumbe kinachoitwa mwanamke. Hello. Akasema pia kwamba hiki ndicho kiumbe kinachoitwa mwanamke. Akasema pia kwamba mkae kwa kutulia wala msiwe na haraka, maana kila mwenye shepu atapita kwa Makonde hata kama hutaki, na umsinifokee. Huyu akaja akasema pia kwamba mpaka achike watu hapo kazini, msameheni. Huyu akasema pia kwamba dunia duara, dunia kijiji. Dunia mapito jama. Kwa sababu kwamba chezea Harmonize wewe. Kwa sababu kwamba ila huyu dada bwana ana akili, anaamini makalio yake ndio kila kitu. Anasema ndo amdharau mtu kisa kalio la bandia kama kifurushi cha Yakasema pia kwamba usidharau watu, pesa huisha. Kwa sababu kwamba ila mitandao bwana, ukimkataa mwanaume once usiwahi mkubali tena. Yani anakupitia akuprove wrong alafu atembee. Kwa sababu kwamba tafuteni pesa tu wazee. So ndio hivyo, ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.